Lakini maana yake ni kwamba itabidi tununue mitambo iliyotumika. Kwa maana hiyo ni utaratibu wa kawaida kwa nchi zingine kununua mitambo kama manuari, injini na kadhalika, majenereta, treni, injini za treni na kadhalika. Sasa wenzetu huko wanabadilisha mitambo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na kubadilika kwa teknolojia. Sio kwamba lazima, saa nyingine mitambo hii inakuwa na uhai wa miaka 10, 15, lakini teknolojia imebadilika, wanaiondoa. Kwa hiyo kwetu ni swala la maamuzi. Ni lazima tukubaliane, ni swala la maamuzi. Swala hili linahusu kufanya mabadiliko katika utaratibu wa manunuzi ambayo ziko kwenye kanuni na taratibu za Waziri wa Fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nimelipokea na kwa maana hiyo nimesikia na ninaamini wahusika wote tunaweza kulifanyia tathmini na tulifanyia tathmini ya faida na hasara zake, alafu na sisi pia tulifikishe kwa idara zingine za serikali na Mheshimiwa Waziri Mkuu amelisikia ili tulifanyie maamuzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba niungane na wabunge waliozungumzia swala hili, lakini kwa ujumla ndio feelings za tulio wengi juu ya tatizo kubwa hili la umeme na wa haraka sana letu sisi wote. Ni kweli zile zilikuwa zinakataza ununuzi wa mashine mbalimbali isipokuwa kama ni mtambo mpya tu, lakini katika mazingira tulionayo, ukizungumza mtambo mpya kwa maana ya jenereta mpya, inaweza ikatuchukua si chini ya miaka miwili mitatu. Sasa tuko katika hali ngumu, hili jambo ni kubwa, linahitaji udharura wa pekee. Kwa niaba ya serikali nzima nimesema wacha nilichukue jambo hili, tutalifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Tutashirikisha kamati za bunge zinazohusika zote, na tutahakikisha vile vile kwamba katika hatua yoyote itakayochukuliwa, basi mashine hizo au mitambo hiyo iwe ni mitambo ambayo imekuwa certified kwamba ni mitambo mizuri. Tuhakikishe vile vile kwamba isiwe mitambo ambayo imetumika miaka mingi kupita kiasi, alimradi tupate kitu ambacho katika miezi mitatu hii tulionayo kingeweza kuongeza kasi na wingi wa upatikanaji wa umeme wakati hatua za muda mrefu zinachukuliwa. Shukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu hayo ya nyongeza. Tunaendelea na swali linalofuata 244. Naomba kumuita Mheshimiwa Augustino Manyanda.